Jina lako na mahali ulikotoka na ushuhuda wako tafadhali.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Hidaya Swai, natokea Mwanza.
Ndio. Sawa.
Nimekuja kumshukuru Mungu kwa ajili ya ibada ya iliyopita ya nguvu za mizimu ya ukoo.
Ndio. Ndio.
Nilikuwa nyumbani siku ya Jumatano, nimekuja hapa Mwanza, niko likizo kwa siku chache hizi.
Sawa. Sawa.
Jumatano nikiwa naangalia ile ibada ya hiyo ya mizimu ya ukoo, ikawa usiku, nikania kabisa ndani ya moyo wangu.
Ndio.
Wakati wa maombi ukiwa unaomba, nikapiga magoti, nikawa naangalia simu yangu. Namshukuru Mungu, kabla sijaja huku nilikuwa nimeenda kuonana na specialist wa wanawake.
Ndio.
Nilikuwa nasikia hapa pazito sana. Kuna wakati yes, kuna wakati yes.
Chini ya tumbo, kwenye kizazi.
Kuna wakati hadi nashindwa kuinua mguu. Namshukuru Mungu, baada ya maombezi kile kitu kikapotea kabisa. Nilikuwa na matatizo, kimepotea kabisa. Huwa na tatizo wakati mwingine hadi nikiamka kuinama nashindwa. Nimeshahangaika sana.
Lilikusumbua kwa muda gani?
Hicho kitu kimenisumbua nafikiri ni ndani ya miaka 2 au 3. Hata kuinama nilikuwa, kuna wakati nikiamka siwezi na inama kwa hivi. Au nikifanya kazi ya kuinama sana nashindwa.
Lakini uliposikiliza somo hilo ukiwa nyumbani kwako na baada ya maombi, baada ya kwenda kumuona na daktari, hiyo hali imeisha.
Imeisha. Nilianza kwa daktari, wakanipima wakaniambia sina shida.
Lakini unashindwa hata kuinuka saa nyingine kama unavyosema.
Ndiyo.
Nani kakuponya?
Ni Yesu.
Yesu Kristo.
Ndiyo.
Mpe Yesu makofi kabisa.